Familia 500 kaunti Tana River zimepata msaada wa chakula kutoka kwa shirika la Direct Aid. Kwa mujibu wa meneja wa shirika hilo Tana River, Mohamed Omar Ahmed, kila familia imepokea kilo 20 za mchele, kilo 6 za unga ngano, 5 za sukari, mafuta kupikia lita 3 na bidhaa zingine. Aidha, ametoa wito kwa jamii kukumbatia kilimo ili kujinusuru kutokana na njaa mara kwa mara.
Hii ni msaada kidogo ambayo tulitenga kutoka ofisi ya watu 500. Hii ni msaada kidogo ambayo imepatikana kutoka Direct Aid kusaidia watu wa Tana River, na hii ni kawaida, kila mara tukipata tunasaidia. Desemba tulikuwa hapa tulisaidia, tulikuwa karibu watu 800. So leo ni hii usaidizi kidogo ambayo imetoka kwa Direct Aid. Tunatarajia kila laheri, kwa vile ni Idi, hawa watu nayo wajisaidie. Kila familia imepata kilo 20 ya mchele, kilo 6 ya unga ngano, kilo 5 sukari, majani na chumvi na kilo lita 3 ya mafuta. Tunataka wakazi wa Tana River wajaribu kufanya kutegemea kilimo, wajaribu kupanda, wajaribu kujitegemea. Tuko na resource ya maji, tuko na resource ya ardhi. Lazima watu wafanye bidii, at least wajisaidie. Tuko na wanyama, hata tukipanda nyasi wanyama wetu hawatakufa. Tukipanda mahindi wanyama wetu watakuwa uzuri, lakini tukisema tu tutategemea usaidizi itakuwa ni shida.
Wakazi waliopokea msaada huo wanasema wamewapatia nafuu, kwani sikukuu ya Eid al-Adha inawadia huku bei za bidhaa nchini zikisalia kuwa juu. Wakati huo huo, msaidizi wa kamishna Ole Masaa Peter ametahadharisha wakazi dhidi ya kuuza chakula cha msaada wanachopewa na serikali au mashirika ya kimsaada.
Alhamdulillah, tumeshukuru tumepata chakula. Kesho pia ni Eid al-Adha. Alhamdulillah tumesaidika.
Nimekuja kwa huu msaada, anga nasi itusaidie kwa kutolea Idi, maana yake Idi iko karibu na ni kesho kutwa, nasi tusaidie tusali vizuri, tukule vizuri lunch yetu kwa usalama salmeni.
Tunaomba tena aongeze chakula kingine. Hali uchumi sasa iko mzuri kidogo, chakula ndio napanda sana, kununua chakula ni shida. Sasa tunashukuru wafadhili tunasaidisha, haina shida.
Kenye wamepata wapeleke nyumbani, wafikishe watoto, wasiingize sokoni, kwa sababu tumekuwa tukiona serikali ikipeana relief food, jioni tunaona pale sokoni, ambaye sio picha mzuri.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.